Ambapo maandalizi yanaendelea ya mkutano wa magavana katika maeneo kame, mkutano ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na shinikizo la mkutano huo. Elvis, iwapo unanipata, ni maswala yapi ambayo tunatarajiwa ama tunatarajia yatazungumziwa katika mkutano wa hapo kesho?
Naam, Kilobi, ni kutathmini maendeleo hasa katika maeneo ya mashinani, na kama tuliweza kujua hivi majuzi kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ambayo ndio wenyeji tu wa kuweza kuendeleza kongamano hili siku ya leo wakiongozwa na gavana wao, tayari wameshawalika wale magavana 11 ambao wapo hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Lakini ya nini kuandikia mate ilhali wino upo? Basi tuendeleza mahojiano na gavana ambaye pia ndio mwenyekiti wa kongamano hili ambayo jumuiya hii ambayo imekongamana hapa katika eneo la Pokot Magharibi. Asante sana bwana gavana kwa kuweza kujiunga nasi siku ya leo.
Asante sana.
Naam, inabainika kwamba katika kongamano hili najua kwamba ni la kipekee hasa katika eneo la Pokot Magharibi. Itabainikiwa kwamba hizi kaunti ambazo ziko katika mkusanyiko wa ASAL kwamba wengi wao ukiangalia kaunti ambazo zinahusishwa wengi wao labda ina ile natija ya kuweza kuwa na mafuta na kuweza kuwa na miundo msingi ambayo inafanikiwa. Vile vile kuna ile hela ambayo inaitwa Equalization Fund na taarifiwa kwamba ni takriban bilioni 120. Je, pesa hizi zitatarajiwa kutumika vipi katika kuhakikisha kwamba miundo msingi inaendelezwa katika hizi kaunti ambazo zimekongamana?
Asante sana. Kwanza hela za Equalization Fund kwa sasa iko chini ya bilioni 15 ambayo imetengwa kando, ambayo haijafika kwa kaunti hizi. Lakini tumeweza kukuwa na programs nyingi ya kuweza kuweka pamoja, na kuna ile ambayo imeweza fanikiwa kama ushirikiano kati ya serikali ya Kenya pamoja na World Bank ambayo imenuia kuweza kuendelesha sehemu hizi zetu za Northern Frontier Counties na zaidi ya bilioni 1020 imeweza kupangiwa kuweza kufanya hali ya maendeleo katika sehemu hizi ambazo zimesahauliwa hapo hapo mbeleni. Na Equalization Fund ambayo imewekwa na serikali katika constitution yetu imeweza kutengwa, lakini mimi naweza kusema bila kuwa na wasiwasi ya kukosea ya kwamba mpaka hadi leo tunaposimama hakuna pesa inaweza kuwa imetumika ya Equalization Fund kuweza kufanya mabadiliko yote katika kaunti hizi, ingawaje imenuiwa kuweza kusaidia mambo ya upungufu wa maendeleo ambayo imetokana na shida ya serikali, mipangilio ya serikali ambayo imeangalia tangu tujinyakulie uhuru, kuangalia sehemu hizi kama sehemu ambazo hazifai kuweza kuwekwa rasilimali kwa sababu haikuwa inaleta rasilimali ingine. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hiyo mpango iko kubadilika kwa sababu unapata rasilimali ambazo ziko chini ya ardhi kama vile mafuta, maji, mafuta sehemu ya Turkana, sehemu ya Mandera, maji hapo, mambo ya gas na hizo minerals zingine zimekuwa hizi sehemu zinakuza. Kama vile tunavyoangalia sisi miaka 15, miaka 20 zijazo, uchumi ya nchi hii itakuwa imechangiliwa, imepata mchango kubwa kutoka sehemu hizi ambazo zimetengwa zamani. Na hizi sehemu sasa hivi potential yake imekuwa nyingi zaidi kiasi ya kwamba watu wengi ambao wametunikiwa na Mwenyezi Mungu huweza kupata hali ya anga ambayo imewafaa, siku hizi wanataka kuitwa pia ASAL.
Naam, Bwana Gavana, ukizungumzia hilo, kuna baadhi ya kaunti ambazo zimejumuishwa hivi karibuni ikiwemo ile ya Samburu na Baringo. Vile vile nataarifiwa kwamba kuna kaunti ambazo zina hamu, wameona kwamba kuna manufaa kuweza kujiingiza kwenye mchakato mzima. Je, unazungumzia lipi kuhusiana na hilo? Na vile vile kuna changamoto, utapata kwamba kuna baadhi ya wawekezaji ambao wangependa kuwekeza hasa katika kaunti ya Mandera, lakini unataarifiwa kwamba labda kuna changamoto ya masuala ya umeme. Pia hilo mnaweza kulikabiliana nayo vipi kuhakikisha kwamba utendakazi unasonga mbele?
Program hii yetu ya FCDC tumeifungia kaunti 11 kwa sasa, hatuna nia ya kuongeza zaidi, na hizi kaunti kama West Pokot about 40% yake imechangwa na sehemu ambazo zimepakana na Turkana. Sehemu kubwa kiasi 40% imekuwa na changamoto sawa na zetu, na Baringo pia wako na sehemu kama hizo, na sasa tumemaliza, tumefungia hapo. Yetu ni kusema nchi hii ikiendelea, na nitachukua mfano Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kuweka maendeleo ya kuweza kutengeneza barabara kutoka Isiolo hadi Moyale. Leo hii hiyo barabara wakulima wa kutoka Meru na Nyuki na Nyeri wanaweza kutumia magari zao na wanavuna mazao yao kutoka kwa shamba wakitumia pickup trucks, wanaenda kuuza katika villages intani mboga, na hiyo ni kufungua nchi yetu kuweza kufanya biashara with each other. Hivi majuzi umesikia mahotelia kutoka Coast wametangazia domestic tourism inachangia siku hizi zaidi ya 70%. Sisi tunafaa kufanya biashara baina yetu kwanza vizuri kama Wakenya. Kile ambayo iko Nyeri ambayo haiko Mandera inatakiwa kuwa watu wa Nyeri waweza fanya biashara na watu wa Mandera na vitu kama hivyo. Kile tunataka kufanya sasa hivi ni kufungua sehemu ambazo zilifungwa, sehemu ambazo hazina barabara, haina hali ya umeme, mambo ya maji na hayo mambo ndio tunataka kuangazia, ndio Wakenya waweze kupata fursa ya kuweza kusherekea kaunti zao 47 na watafute fursa ya kuweza kufanya kazi katika hizo kaunti. Asante.
Asante sana Mary Kilobi. Umemsikia mwenyekiti wa jumuiya ya makongamano hili ambayo siku ya leo imekita kambi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hapo kesho bila shaka KTN itakuwa inapeperusha kwa njia moja kwa moja muweze kujua ni yapi yanayojiri, na kama anavyosema Gavana Ali Roba ni kwamba wameyapa kipaumbele maendeleo mashinani, maeneo ambayo wanahisi kwamba yaliweza kutelekezwa kwa zaidi ya miaka 50, basi wanahisi kwamba endapo jitihada hizi zitatiliwa pondo, basi huenda watapiga hatua kwa kasi kikubwa. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na kurejesha studio Mary Kilobi.